Tangazo langu ni hili juu ya dunia nzima. Napenda kuwatangazia dunia nzima. Hata ujibalaguze vipi, Yese amepewa dhamana kwamba yeye anatajwa hapa katika Isaya sura ya 11 ule mstari wa 10, na itakuwa katika siku hiyo ambayo ipo kwenye Zekaria 14 mstari wa kwanza na wa 5. Ukienda mpaka wa 5 pale inazungumza wa 4 mpaka wa 5. Inazungumza habari ya huyu mtawala anayetoka kwenye shina la Yese. Sasa wewe kwa kuwa haumtaki Yesu, lakini mimi sikuhubiri Yesu, nakuhubiri anayetoka kwenye shina la Yese. Kama humtaki Yesu, basi ujue hivi, Yese ana nguvu ya aliyeshika mfumo wa utawala duniani. Atatawala tu. Shina la Yese. Maandiko yanasema hivi, yeye ndiye shina la Yese lisimamalo kuwa ishara kwa kabila za watu zote. Alafu kipengele B, yeye ndiye ambaye mataifa watamtafuta. Kwa nini wamtafute? Maana hataonekana. Watamtafuta maana hataonekana. Amejificha katika umbo lisilokuwa na uzuri. Kwa hiyo watamtafuta, kumbe wanaye hapa. Ile Ufunuo 1:7 inasema kila jicho litamuona na kila goti litapigwa. Lazima. Fanya utakavyoweza, ufe leo usife leo, utapiga tu goti.